Hapo awali kama mmeweza kumsikia Rais William Ruto akizungumza na wakazi na viongozi wa Homa Bay, lakini pia leo ni fursa ya kipekee kwa watazamaji wa runinga ya Citizen kupata kusikia mengi kutoka kwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye yuko naye kwa hivi sasa. Rashid Abdalla, una swali lolote mtazamaji? Kama nilivyokuarifu nambari ni ile ile 22422, au ukipenda katika mtandao wa Twitter ni @CitizenTV Kenya, hashtag Nipashe Wikendi. Kwako Rashid Abdalla.
Naam, kutoka jijini Nairobi tuko katika eneo la Mathira, katika eneo la Irori ambapo tuko katika makazi ya naibu wa rais ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Asante sana kwa kuweza kutupa nafasi ya kuungana nasi, lakini kwanza tunajua kwamba ni kipindi kigumu kwako wewe na familia yako kwa kupoteza ndugu yako. Tunasema pole sana kwa hilo mheshimiwa.
Asante sana.
Naam.
Ningetaka kuchukua nafasi hii kukaribisha nyinyi katika makao yangu hapa nyumbani. Hii kijiji inaitwa Wamunyoro Irori katika ward ya Ruguru, eneo bunge la Mathira katika kaunti ya Nyeri. Pahali tuko ni kwa Mlima Kenya. Si mbali kutoka hapa msitu ya Mount Kenya. Unasikia ile baridi iko hapa na ile hewa safi ya Mlima Kenya. So ningetaka kukaribisha nyinyi hapa na ningetaka kuchukua nafasi hii kuwasalimia Wakenya wote na watazamaji wa Citizen TV pahali pote waliko katika Jamhuri la Kenya. Ni kweli tunaomboleza kifo cha kakangu mkubwa Jackson Riani ambaye aliaga dunia kama wiki moja iliyopita. Tuko na majonzi, tuko na huzuni, lakini tumekubali yale Mungu ambaye ametenda, kwa sababu hatuwezi kumuuliza Mwenyezi Mungu swali.
Naam.
Na ningetaka kuchukua nafasi ni kuwashukuru wale wote ambaye wametumia familia yangu sala za rambirambi, wametuombea, wametusaidia, hasa sasa na watu ya kanisa. Maaskofu wetu ambaye wamekuja kunitembelea na kuleta maombi. Hata saa hii nimetoka huko kwa maombi, na ningeshukuru sana ni wale wote ambaye wamenishikilia, wameshikilia familia yetu kwa maombi na kutupatia pole zao.
Naam. Naam, naam, nasema pole sana kwa hilo na pia asante kwa kuweza kutupa nafasi, lakini najua una maombolezi, kipindi kigumu, lakini lazima tujenge taifa kwa njia moja ama nyingine.
Kabisa kabisa.
Ipo sasa hivi ni wakati ambapo watu wana matumaini sana na serikali ambayo imechukua hatamu, wewe ukiwa naibu wa rais. Mliyazungumza kabla ya uchaguzi na mmeyazungumza baada ya uchaguzi, umepata ushindi kwamba hali ni ngumu ya kiuchumi. Kutueleza tu kinaganaga, hali ikoje ya uchumi wetu wa taifa?
Kusema ukweli, nilipoongea pale Kasarani siku ya kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais wetu William Ruto, Wakenya wengine walinichukua ya kwamba labda nilikosa nidhamu kusema maneno mengine mbele ya wageni, lakini mimi nilelewa na wazazi wangu wakanifundisha tangu nikiwa mtoto ya kwamba mambo ya ukweli ni mambo ya maana, na Kenya hii yetu tuko na jukumu kama viongozi kuambia Wakenya ukweli. Ni kwamba tulijua uchumi ni mbaya, lakini hatukuwa tumejua kile kiwango. Ndio tumefika pale kwa serikali, pale kwa National Treasury, tumepata hali ni ngumu sana, na umesikia governor wa Central Bank mwenyewe amekiri ya kwamba mambo ni mbaya na kusema miezi 3 ya serikali iliondoka, pesa ziliporwa na kutumika vibaya, na tumepata ya kwamba iko shida mingi sana. Tumekosa maneno ya foreign exchange. Hata jana tumekuwa na crisis kwa sababu pale katika benki kuu hakuna zile pesa za kigeni za kutosha za kuagiza mafuta kutoka nchi za nje. Tumepata ya kwamba iko madeni yale yanaitwa pending bills zaidi ya bilioni 500, 500 billion, ambaye watu wamefanya kazi kwa serikali za kaunti, serikali kuu na hawajalipwa. Tumepata ya kwamba katika zile pesa zote ambaye tunaokota pale katika KRA, hizo pesa zote zinatumika kulipa deni na kulipa mishahara. Sasa imefika kiwango ya kwamba hakuna pesa zozote za maendeleo, na ndio tulichukua ile hatua ya kusimamisha ile mpango ilikuweko ya kuongeza ile inaitwa subsidy kwa mambo ya mafuta, kwa sababu haingewezekana.
Naam.
Tulikuwa tunatumia zaidi ya bilioni 20 kila mwezi, na kama tungeendelea na hiyo hatua na hiyo mpango, Nchi ingekuja kuzorota na kuangamia, na tungekuja kusimama kabisa, tushindwe kulipa mishahara, tushindwe kununua mafuta, tushindwe kununua chakula. Kwa hivyo ningetaka kuambia Wakenya ya kwamba hali ni ngumu, lakini iko matumaini.
Naam, kama hali ni ngumu unavyozungumza, na unajua kwamba kuna ahadi ambazo mlitoa ambazo wananchi wanatarajia kwamba hali ni ngumu, lakini kuna ahadi ambazo mliwaambia tukiingia tu hivi gharama ya maisha itapungua, bei ya chakula itapungua, mfano bei ya unga na halikadhalika. Ikiwa wanatutizama hivi sasa, unawaambiaje kwamba wasubiri na wasubiri kwa muda gani?
Wakuwe na subra na mambo ni hali ni mbaya, lakini iko matumaini kwa sababu tuko na mpango ya kwamba ndio bei ya unga iteremuke. Tungetaka kuingilia mambo ya kilimo, na ndio tumechukua hatua ya kupunguza bei ya fertilizer kutoka shilingi 6,500 mpaka 3,500, ya kwamba tukisaidia wakulima na bolea na tuweze kupata mazao ambaye iko juu kiasi, itakuwa ya kwamba tuko na chakula ya kutosha sisi wenyewe kukula na kuuza, na itateremsha bei ya unga. Kwa hivyo ningetaka kuambia Wakenya kuna matumaini baada ya mwezi 2-3, baada ya hii mazao ambaye tumesaidia wakulima na mbolea, tukipata mazao ambayo itakuwa ya kufana sana, bei ya unga na vyakula zingine zitateremka.
Taweza kushuka,
Kwa hivyo ile tulisema haiwezekani ni ile hapa na hapa, na ilikuwa hiyo ni maneno ya kudanganya Wakenya ya kwamba unaweza punguza unga na shilingi 100.
lakini wawe na subra.
Ni maneno ambayo haiwezekani, na ndio unaona serikali iliondoka, ilifanya wiki 2 wakakwama, kwa sababu hizo nauli hatuna. Kwa hivyo ningetaka kuambia Wakenya watupatie muda, watupatie nafasi. Rais William Ruto amefanya mikutano mingi sana na wataalamu wa uchumi, wataalamu wa kila sekta katika serikali, na tumeanza kupata mpango. Ile mipango ambaye iko imeanza kuonesha dalili ya kwamba tukiendelea hapo mbele itazaa matunda.
Tazama. Naam, na umezungumza swala zuri wakati unaeleza kwamba tuwe na tusubiri kwamba itakuwa miujiza kwamba leo kesho maisha yawe mazuri. Ukataja swala zima la mbolea na unasema kwamba ni mtu ambaye unapenda kuzungumza ukweli. Labda pengine kwa wale ambao wanatizama wamekuwa wakiuliza maswali, labda mbolea hii ilitoka wapi na ilipata utaratibu unaofaa wa kuagizwa, na kama serikali haina pesa, pesa mlioagizia mbolea ilitokea wapi? Unaweza kumwambiaje mke?
Unajua kuna pesa ambaye ni kiasi kidogo, na hizo pesa ndizo tumechukua kuweka kwa mambo ya mbolea, kwa sababu tusipoingilia mambo ya kilimo, tusaidie wakulima waweze kupata mazao ambaye ni ya kufaa, tutapata shida hapo mbele. Kwa hivyo vile tunasema ya kwamba zile pesa kidogo ambazo ziko zitumike vizuri, na njia moja ya kubadilisha uchumi wa Kenya na kuinua uchumi ni kuingilia mambo ya kilimo, na ndizo tumechukua hatua ya kusaidia na bolea. Mipango ya kuagiza hii bolea imefanywa na utaratibu yule ambayo inatakikana, na iko nchi ya Morocco, iko nchi zingine, na tunaendelea. Na hapo mbele tungetaka kuambia Wakenya wapate nafasi ya kuanzisha kampuni ya kutengeneza bolea hapa nchini, kwa sababu ni mambo ambayo inawezekana. Juu ya hayo, kwa sababu ile bei ya unga na nini haijateremka, Rais William Ruto ameingilia mambo ambayo ni ya maana sana. Hizi mambo ya Fuliza, unajua ile interest ambayo watu walikuwa wanatozwa na hii kampuni ya Fuliza ilikuwa juu sana, na Rais William Ruto amefanya mikutano ya faragha, amekuwa na mazungumzo ya uwazi na kuambiana ukweli na hao wenye Fuliza, wenye mshwari, ya kwamba Wakenya hawawezi kulipa ile interest rate iko juu sana. Na ndio kampuni ya Safaricom imekubali kuteremsha interest rate ya Fuliza mpaka 50%. Hiyo itapatia Wakenya nafasi kidogo, hata kama bei ya vyakula iko juu, pahali wanakopa pesa interest imeteremka kiasi.
Naam, bila shaka tunazungumza moja kwa moja katika boma lake naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, na hivyo basi unaweza kwenda katika mtandao wa kijamii ukazungumza nasi kwa hashtag yetu ni RigathiGachaguaLive. Unaweza zungumza nasi katika mtandao wa kijamii na pia ukatuma jumbe mfupi kwa 2242 tuweze kuzungumza zaidi. Na naibu wa rais, nafikiri ukiwa mbunge na pia wakati mwingine ukiwa DO uliwahi kuyaona, unaona kwamba kuna serikali ambao inapeleka chakula cha msaada katika maeneo ya kaskazini mashariki. Umebahatika, umeweza kuwa naibu wa rais kwa kampeni mlioifanya nzuri, na pia juzi tumeona mnapeleka chakula cha msaada. Kimtazamo wako, nafikiri mna mpango gani kupata suluhisho la kudumu kwa ukame ambao unapoteza maisha ya Wakenya wenzetu na pia vile vile mifugo?
Kusema ukweli, tuko na shida kwa hii maneno ya climate change, ya kwamba vile tulizoea mambo ya mvua imesabaratika, inakuwa ngumu sana kujua kinaganaga mvua itaingia wakati gani. Kwa hivyo lazima tufanye mipango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya ambaye atakufa. Rais William Ruto ameniagiza mimi nianze mazungumzo na wale wafadhili na zile serikali za kaunti na serikali kuu kuwaweka pamoja, na nilikuwa na kikao shafaraga na wale wafadhili, wale donors, wale governors wetu, na pia tulikuwa na maministers wetu na mapermanent secretaries, na tumeona ya kwamba kulikuwa na gap kiasi fulani ya kwamba mkono ya kushoto haijui ya kulia inafanya nini. Ilikuwa ya kwamba ile serikali za kaunti inapeana chakula, serikali ya kitaifa inapeana, na wale wafadhili wanapeana. Unakuta ya kwamba labda wanapatia wale wale na wengine wanakosa. Kwa hivyo katika ofisi yangu Rais William Ruto amenipatia jukumu la kuweka wafadhili wote pamoja. Katika ofisi ya naibu wa rais ndio itakuwa pahali ya kufanya coordination ya donors katika Jamhuri ya Kenya. Na nimekuwa na mkutano tukiwa na rais wetu, tumekuwa na karibu 60, karibu wale wafadhili karibu 62, na tumeongea vizuri sana na tumekubaliana, na pia tumetenga karibu shilingi milioni 900, 900 million ya kununua chakula wiki hii inakuja, ambazo tutaweza kupeana katika pahali ambaye watu wameathiriwa vikali. Lakini pia tumeunda kamati pale katika kila kaunti ya kwamba hiyo kamati itakuwa na watu ya serikali ya kitaifa, county commissioner na watu yake, itakuwa na gavana na watu yake, pia itakuwa na zile NGOs ambazo zimepewa kazi na wale donors kupeana chakula. Tukifanya namna hiyo, niko na matumaini kubwa sana ya kwamba tutalainisha vile maneno yanafanyika, ndio kila Mkenya aweze kupata msaada. Hatungetaka Mkenya hata mmoja akufe kwa sababu ya njaa, na sio pale tu kaskazini mashariki, hata kuna zeria zingine ambazo si asali, hasa hata hii kaunti ya Nyeri hapa tuko hapa katika Kieni constituency iko njaa kubwa sana. Tuko pale pande ya Kikuyu na Limuru pahali inaitwa Ndeiya na Karai, iko shida. Tuko hapa Nyandarua pahali inaitwa Ndaragwa. Tuko hapa katika Embu County pahali inaitwa Mbeere. Kwa hivyo tunaangalia area hizo zote, na ningetaka kuwashukuru magavana sana kwa sababu tumekaa chini na tumekubaliana ya kwamba serikali kuu na serikali za kaunti tutafanya kazi pamoja, pamoja na wafadhili, tuungane sisi pamoja tuweze kutafuta chakula za kutosha ndio tuweze kusaidia Wakenya
Na unaweza umezungumza unapokuwa unazungumza maeneo na vile ambako tumeanza mahojiano na upepo unaokuja, umenipa kumbukumbu ya msitu ambao tuko na hapa wa Aberdare na misitu mingine ambayo hapa nchini Kenya kama vile wa Mau, Elgon, Cherangany, ambao ni baadhi tu ya misitu ambayo ndio tegemeo letu sisi kwa mvua na hali kadhalika.
kabisa.
Ulitoa kauli ambayo baadaye ulisema kwamba haikupokelewa jinsi ambavyo ulikuwa unataka kuweza kupitisha ujumbe. Kwa faida ya mtazamaji, ilikuwa kuna maanisha nini naibu wa rais, ndio Wakenya leo wakuelewe alikuwa unasema nini?
Kwanza niseme ya kwamba waandishi wa habari, wakati niliteuliwa kama mgombea mwenza wa William Ruto, walikuwa na vita sana na mimi na kupindua maneno yote ambayo mimi nimesema na kuiweka na njia ambayo inaonekana si sawa, na isipokuwa ni ile siku nilienda debate na Martha Karua, nikaweza kuongea na Wakenya bila mtu yeyote kuwa hapo, Wakenya wakanielewa na wakaona mimi niko na akili safi na ninajua ile kitu mimi nasema. Ningetaka kuwauliza waandishi wa habari, tafadhali muachane na mimi. Kama nimesema kitu msikize kwa makini, hapana kimbilia kuandika kitu hamjasikiza. Mimi nikiwa pale Baringo nimesema ya kwamba tungetaka kuongeza idadi ya miti katika misitu zetu zote katika Jamhuri ya Kenya. Kuna zile sehemu ambazo zimetengwa katika inaitwa forest reserve na hazina miti. Hizo ndizo sehemu nilisema ya kwamba tutasaidiana na wananchi kwa sababu hatuna pesa ya kuandika watu ya kupanda miti. Hizo sehemu ambazo hazina miti tutatoa seedlings tupatie wakulima watusaidie kupanda hizo miti na kupalilia, wapande chakula. Hizo miti ikiwa kubwa, Hata hakuna mtu ataambia wakulima watoke, watatoka wenyewe, na ndiyo kitu imefanyika hapo. Mimi sijasema kamwe watu waingie ndani ya msitu ambaye uko pahali iko miti, sijasema kitu kama hiyo. Nimesema zile sehemu ambazo zimetengwa kupanda miti, ndio tuongeze misitu yetu, tuongeze miti ndio tuweze kuvuta mvua. Tutasaidiana na wakulima wale wamekaribia, wakuje tuwapatie seedlings, wapande, watunze hizo miti mpaka sifike ile kiwango inawezekana. Lakini waandishi wa habari wanakimbilia hata bila kusikiza, kwa sababu ni kitu ilikuwa ni njama ya waandishi wa habari ambayo walikuwa wanatumiwa na serikali ambayo imeondoka kunihujumu mimi na kuniharibia jina. Na ninaona hata kama tumeshinda hawajakubali ya kwamba mimi ni naibu wa rais, wangali wananifuatilia kuniweka maneno, wananiweka maneno kila wakati.
Ndio maana nimekupa
Lakini ningetaka niseme hata kama waliniweka maneno nilichaguliwa.
ndio maana
Hata kama waliandika mambo ya uongo, mambo ya kunichafulia jina, mambo ya kupindua yale mimi nimesema, Wakenya ni watu werevu sana, wananielewa mimi.
na ni kabisa, na ndio maana nimekupa nafasi uweze kueleza, kwa sababu tuondoe ile tofauti ya watu walisema na kumbe ulisema hiki, na asante sana kuweka vitu wazi kwamba haukumaanisha hicho. Na nilipenda sana kauli zako wakati kwa unafanya kampeni binafsi, kwa nikisikiza alikuwa unazungumzia sana swala zima la kuileta Kenya pamoja na tuondoe ile tabia kwamba kuna kundi hili dhidi ya kundi lile, na ukatoa ile dhana ya kwamba mtakuja mtengeze serikali ambayo itakuwa na sauti na sura ya kitaifa kwa ujumla. Kimtazamo wako, na rais wetu Daktari William Samoei Ruto aliteua baraza lake la mawaziri. Kimaoni yako, limetupa sura halisi ya kitaifa kwanza? Na je, katika baraza lako, katika baraza la mawaziri la serikali hii ni kwamba tumeweza kuona tofauti na mabaraza ya mawaziri yaliyotangulia, wataalamu wachache, idadi ya wanasiasa wengi. Mnakusudia kupata kitu gani katika serikali hii?
Mpango wa Rais William Ruto ni wa kuleta Wakenya pamoja, na mimi najivunia kura ambayo imepigwa tarehe 9 mwezi wa 8 kwa sababu hatukuwa na ukabila, hasa hapa katika Mlima Kenya. Sisi kwa miaka mingi tulikuwa tumelaumiwa ya kwamba ni watu tunajipenda, hatuwezi pigia mtu mwingine kura ambaye si mtu ya hapa. Sisi tumepigia William Ruto kura 84% na si mtu ya hapa. Tumemaliza ukabila katika Kenya, na ndio Rais William Ruto alipenda na alitaka na matumaini yake tuunde Kenya moja ambaye watu watakuwa wakipiga kura kwa mambo ya sera, kwa mambo ya mipango, sio msingi ya kikabila. Na serikali William Ruto ameunda imeshika kila sehemu ya Kenya. Hakuna pahali ya Kenya ambayo imewachwa, na pahali ambaye hatujapata waziri, kwa sababu mawaziri ni 22 peke yake, na jamii za Kenya ni zaidi ya 40. Tungali tuko na nafasi ya kuteua makatibu wa kudumu, wale principal secretaries. Tungali tuko na nafasi ya kuteua mabalozi. Tungali tuko na nafasi ya kuteua wale wasimamizi wa shirika za serikali, CEOs katika kila parastatal. Kwa hivyo ningetaka kuhakikishia Wakenya ya kwamba tumeunda serikali kiasi kidogo. Pale mbele tukimaliza kuunda serikali, tuteue makatibu, tuteue mabalozi, wale maofisa wakuu wa mashirika ya serikali, uso ya Kenya itaonekana kila pahali.
Naam, na swali la pili ni kwamba uso wa Kenya utaonekana, lakini nazungumza kuhusu balance ya walioteuliwa katika baraza la mawaziri. Kuna kitambo, kuna ile hoja ukiwa mbunge nafikiri kwa mnaona nasema kwamba tunahitaji wataalamu wengi, technocrats wengi kuliko wanasiasa.
Hiyo maneno ya wataalamu ndio iliangusha serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Wale mawaziri ambaye waliteuliwa wanaitwa wataalamu hawaelewi wa Kenya, na ndio waliangusha hiyo serikali kwa sababu hawajui ni nini inaendelea. Hawana nafasi ya kwenda kusikiza wananchi na kusikiza shida za wananchi ni nini. Ndio uliona pale Nairobi bidhaa za wananchi zinachomwa. Kama ingekuwa ni waziri ambaye alikuwa mwanasiasa, hawezi kubali kuchoma mali ya wananchi. Ndio umeona Kenya kulikuwa na shida ya bei ya kila kitu na hakuna mtu ya kusikiza Wakenya, kwa sababu wale wataalamu wamekuja ofisi hawashughuliki na mambo ya raia, hawana habari raia wanapanda namna gani. Walikuwa ni mawaziri ambayo wenye kiburi na maringo na kujivuna na kujipiga kifua na kudharau Wakenya. Rais William Ruto ameteua watu ambaye wanaelewa mambo ya wananchi, na wao pia si ati kwa sababu ni wanasiasa si wataalamu. Hawa pia ni wataalamu, lakini pia ni wanasiasa, wanaelewa. Kama sasa pale katika wizara ya Interior tumeweka Profesa Kithure Kindiki ambaye ni mtaalamu, Ni wakili shupavu, lakini ni mwanasiasa, anaelewa shida za Wakenya. Ni waziri ambaye atachukua muda aende kwa wananchi, afanye baraza wakiwa na shida za kiusalama, awasikize, kwa sababu amezoea kusikiza wananchi.
Na je, labda pengine kukatiza na utania radhi naibu wa rais, je, kwa sawa umezungumza mfano wa bwana Kithure Kindiki kwamba ni mwanasiasa, ni mtaalamu. Je, kuna madai ya kwamba kuna wengine ambao wameteuliwa lakini bado pia wana kesi ambazo zinawaandama mahakamani, wakasema je, hii serikali ambayo tunajua kwamba ilikuwa inapenda usawa, mbona haijatilia maanani kifungu chetu cha 6 cha katiba yetu ya Kenya?
Sasa unajua ndugu yangu Rashid, kama wewe unaishi Kenya unajua hii makesi yote ilikuwa ni ya kuwekelewa.
Naam.
Mimi mwenyewe niliwekelewa kesi na naibu wa rais. Kesi iko na Mithika Linturi ni ya kuwekelewa, aliwekelewa na huyu George Kinoti. Kesi iko na huyu Aisha Juma ni ya kuwekelewa. Sisi hatuwezi kubali kukataza mtu ambaye ako na nafasi kuchangia maendeleo ya Kenya kwa sababu ako na kesi ya kuwekelewa. Na hizi maneno sisi tunaielewa. Hawa watu wote unataja ni kesi za kuwekelewa. Unajua hii serikali imeondoka, ilikuwa imeshindwa kupanga siasa kwa sababu hakuwa naongea na wanasiasa. Ilikuwa inatumia kitengo cha DCI na EACC kupanga siasa, kutisha wanasiasa, kuwahujumu, kuwahangaisha, ndio watii ile wanataka. Sasa nikueleze, hawa watu wote, na katiba yetu inasema, Rashid, hakuna mtu anaweza umizwa bila kuhukumiwa. Lazima inasema you are innocent until proven guilty. Hawa watu wote wameteuliwa, hakuna mtu amefungwa, hakuna mtu ushahidi umetolewa kotini, na hakuna ushahidi utatolewa kwa sababu hakuna. Hizo kesi zimekuwa ikizungushwa ikizungushwa. Mimi mwenyewe nilipelekwa kotini mwaka 2 iliyopita. Kila siku tukienda kotini wanatuzungusha, oh, ngoja nini na hii, tunangoja DCI, ngoja wiki inakuja, ngoja wiki hii, wacha tuonane mwaka ujao, kwa sababu hii yote ilikuwa ni njama ya kuhangaisha wanasiasa ndio watii ile ambaye wanaambiwa.
Ni njama
Kwa hivyo ningetaka kuambia Wakenya, wale mawaziri wameteuliwa na Rais William Ruto wako sawa, hawana makosa yoyote, hawana hatia, hakuna ushahidi wowote umetolewa ya kuonesha ya kwamba hao ni wafisadi. Ile iko ni ya kwamba kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa waliwekewa makesi ya uongo, na tukiendelea mbele utakuja kuona ya kwamba hiyo makesi itakuja kutupwa na makoti kwa sababu hakuna ushahidi.
na umezua swala zuri sana. Nafikiri pia tutakuwa tunasubiri kwamba kwa kimtazamo wako ni kwamba hawana kesi na ni kweli unapozungumza, na pia tutasubiri mahakama yafanye kazi yake, lakini umetoa mfano, umesema wewe mwenyewe una kesi ambazo unasema kwamba ni za kuwekelewa kwa sababu ya msimamo wako wa kisiasa. Inaibuka swali kwamba ulikuwa kuna kesi umewekelewa kwa madai yako na kwa msimamo wa kisiasa, na sasa hivi wewe ni naibu wa rais. Je, kutakuwa na uhuru wa mahakama kufanya kazi yake ama mtafanyaje katika?
Sisi tumesema na Rais William Ruto amesema serikali yetu haitaingilia zile idara huru na kazi yao. Sisi hatuna haja ya kuingilia kazi ya mahakama, hatuna haja ya kuingilia kazi ya DCI. Na ndio uliona ya kwamba baada ya Rais William Ruto kuteuliwa, siku hiyo hiyo baada ya kuapishwa siku saa 10 aliteua wale majaji ambaye Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amekataa kuwateua, na hiyo ilikuwa ni kuingilia kazi ya mahakama. Yeye amefanya. Siku iliyofuatilia wameapishwa, wameenda kazi. Inspector General of Police amepewa pesa ndio akuwe huru aweze kutekeleza kazi yake bila kuhujumiwa na bila kuambiwa na mtu yeyote. Ningetaka kuambia Wakenya, hata tumemwambia ma chiefs, assistant chiefs, county commissioners, hatuna haja kuwatumia kwa mambo ya siasa, na tumeambia viongozi wetu wa UDA na Wakenya Kwanza wapange siasa yao. Hakuna machief watawasaidia kufanya siasa. Sisi hatuna mpango yeyote ya kuingilia polisi, ya kuingilia DCI, ya kuingilia EACC, ya kuingilia chiefs kutusaidia kwa mambo ya siasa. Sisi siasa tutaipanga sisi wenyewe, na tutaipanga na kuongea na watu na kupatia watu heshima na kutafuta viongozi na kushawishi hawa na kuwapembeleza na kusikizana. Hiyo ndio sisi tutapanga siasa. Idara zote zile ziko huru, kutoka mahakama, DCI, EACC, Kenya Police, chiefs, assistant chiefs, wafanye kazi yao ya maendeleo na kazi yao ile iko kwa katiba ya Jamhuri ya Kenya.
Naam, bila shaka najua kuna mengi tuweza kuzungumza, lakini naona pia muda kidogo unatupigia chenga, lakini kwa kuweza kumalizia tu kwamba hela alikuwa kuna hela yako imeweza kuzuiliwa na ni hela ambayo ni yako kimaoni yako, anasema kwamba ni jasho lako na biashara yako na kila kitu. Hadi kufikia sasa umejaribu kwa mikakati ya kisheria kuhakikisha kwamba hela yako narudi, ambayo kwa ni kwamba umehujumiwa kwa njia moja ama nyingine?
Hiyo maneno iko kotini, tuko katika koti ya rufaa, na mimi sina wasiwasi na shughuliki. Mawakili yangu wanapambana kotini na mimi najua tutapata haki siku moja, lakini saa hii hata sishughuliki na hiyo maneno. Si mimi ni deputy president, niko na mshahara, niko sawa. Sasa hiyo mawakili wapambane polepole, kama watanirudishia nitashukuru, kama wataninyang'anya nitashukuru pia. Unajua ndugu yangu, na nilimwambia wale watu walikuwa wananinyanyasa, mimi nikija dunia hii sikuja hata na shilingi moja. Siku nitatoka dunia hii sitaenda na shilingi moja. Unajua kuna watu wale ambaye wako kwa hii serikali imeondoka, walikuwa wanaabudu mali, wanafikiria mali ni kitu ya maana sana, ati ya kwamba wakikunyang'anya mali utawapigia magoti. Hao hapana. Mungu, mali si kitu, mali watu ndio wanaishi, wanaisha, mali inabaki, na hii mali haina maana ati kubwa sana. Sasa wewe Rashid, unaweza kula sahani chakula ya pesa ngapi? Unaweza zidi 20,000 hata ukiwa na pesa ngapi? Hata ukilala kitanda ya 10 by 10, at any one time utalala kwa futi mbili peke yake, ukipinduka unaenda kwa futi ingine mbili. Hii maneno ya mali si ati ni kitu ati kubwa ati watu wanafikiria ati ni kitu ya maana sana.
Na hapo hapo umezungumza.
Hapana.
Napo umezungumza, najua muda unasa kitu, niruhusu nikuulize swali moja hapo hapo. Kabla tuende kwa swali moja la malizia, na maswali mawili. Moja nitakuuliza, uliyemzungumzia kwamba serikali iliyopita, labda ushapata nafasi ya kuzungumza na aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta na akaisha, na tukasema tulipambana kisiasa.
No, sijapata nafasi ya kuongea na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni rafiki yangu. Amekuja hapa kwa boma yangu, amekuja kwa boma. Sisi ni marafiki. Tulipitana tu kwa mambo ya siasa na hii siasa imeisha. Tumemshinda na sasa kama tumemshinda si maneno imeisha. Mimi nampatia nafasi atulize roho yake, atulie na mimi nifanyafanya kazi, nitakuja kutafuta Rais Uhuru Kenyatta, ni rafiki yangu, nitafute mbuzi nimpelekee, kama kuna pahali nilimuumiza niseme pole. Kwa sababu sisi ni wanaume na unajua wanaume hawabebi maneno. Hii maneno imeisha ndugu yangu. Uchaguzi umeisha, tumepata serikali. Kazi yetu sasa ni kufanya kazi. Rais Uhuru Kenyatta ni rafiki yetu, tumemchunga, tumempatia askari, tumempatia kila kitu, anaendelea na maisha yake vizuri, hakuna mtu na mhujumu, hakuna mtu anamfuata yeye.
Shukrani.
Sasa ni senior citizen wa Kenya. In any case, Rais William Ruto amempatia kazi atusaidie kwa mambo huko pahali ya DRC, mambo ya Ethiopia, na tunamtakia mema katika kustaafu kwake, tunamtakia mema.
Naam. Asante sana. Naam, shukrani. Najua niko hapa nashindwa kwamba niseme asante Bwana Rigathi Gachagua, naibu wa rais, ama niseme asante Bwana Riggy G, maanake ni jina ambalo Wakenya wamekuwa wamelipenda sana, wameweza kulienzi kuonesha kwamba unakubali anachokifanya. Labda pengine kwa kumalizia tu kwa jina hilo na kwa vipaji ambavyo vipo, maanake tayari inakupa nafasi kama serikali mjue kwamba kuna kazi kubwa ya kufanywa ili ku take advantage of creative economy.
Ndio.
Kwa dakika moja kumalizia, unasemaje?
Mimi ningetaka kuchukua nafasi hii kuambia wale ambaye tumeteua wakuwe tayari kufanya kazi, na kazi itafanywa, na wale watakuwa goigoi hatutawezana, tutapitana, kwa sababu kazi iliyoko mbele yetu ni kazi mingi na ni kazi ambayo inataka bidii, kwa sababu tumepata uchumi umezoroteka, tumepata vijana milioni 6 hawana kazi, watu milioni 14 wako katika CRB, tuko na deni karibu 10 trillion. Wakenya wako na shida za kutosha. Wale mawaziri wamepewa kazi, wasifikirie hizo kazi ni za kujifaidi hao wenyewe, ni kazi watafanya. William Ruto kila siku anatoka ofisi saa 6 usiku, mimi natoka saa 5. Wale tumepea kazi wajue ya kwamba ni kazi watafanya, na wasipofanya kazi hatutaelewana, itakuwa shida. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia Wakenya iko matumaini, watupatie muda kidogo, tuko tayari na tutafanya kazi na tutapindua uchumi na kila mtu atapata pesa mfukoni na mbele iko sawa.
Naam, shukran sana, asante sana naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa muda wako katika makazi yako. Asante kwa mahojiano na kila laheri, na pia vile vile mnapokuwa mnaandaa maandalizi ya mazishi kwa Jumanne, tunatarajia kwamba kila kitu kitakuwa shwari.
Asante.
Mtazamaji, ilikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja kutoka maeneo ya Irori hapa katika maeneo ya Mathira, tukiwa katika makazi yake ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, lakini una fursa tu baadaye ukatoa kwa lugha ya